Umeanza naye tangia kipindi kile Times FM, baadaye Wasafi FM, kwenye kipindi chenu cha Mashamshamu, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuweka jambo lolote. Mungu amempenda zaidi. Labda umuelezee Dida kwa uchache jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu wewe enzi za maisha yako na aligusa kwa kiasi gani maisha yako.
Ya Dida ni dada, Dida ni mama, kama ambavyo nimekuwa nikizungumza katika kila siku, na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa sehemu ya watu ambao tumefanikisha kumpumzisha dada yetu kwenye nyumba yake ya milele. Kama alivyosema ndugu yangu, kulu nafsi dhalikatul maut, au sio? Nafsi tanani au unasemaje kaka? Kwa hiyo basi tumwombee Mwenyezi Mungu, ni dada kipenzi chetu, tunamshukuru. Mimi namshukuru, ni mtu ambaye alinitambulisha kwenye tasnia ya utangazaji, alinitambulisha kwenye tasnia ya utangazaji wa Mashamsham. Nilikuwa siwezi, natoka kwenye Bongo Flava, unajua ile, yani kwamba mtanionaje ndugu zangu kwamba ndo toka naingizaje, nitaanza tena taarabu naanzaje, unajua zile yani kwa tumezoea Unyamwezi bwana, unajua zile, lakini akaniambia bwana, kila kitu inawezekana. Basi alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake. Basi inshallah ikifika nafasi yetu na sisi tutaondoka inshallah, lakini tunajivunia kuwa na yeye, na kuzikwa na watu wengi ni ishara kwamba alifanya mema kiasi gani, ni ishara kwamba aliishi na watu vizuri kiasi gani. Kwa hiyo mimi ni njia ambazo ananipa sasa ili niweze kuonyesha niache alama katika ulimwengu. Naam.
Kuna baadhi ya watu wanamtaja vizuri sana Dida, kwa maana kama mtu alikuwa ana shida akija kwa ajili ya kuomba msaada au atumie kituo cha redio kwa ajili ya kuomba msaada, ilikuwa ni rahisi sana. Unadhani ni kwa nini alikuwa hivyo?
Alikuwa na moyo huo mara ya mwisho, kwa sababu mimi unajua ni mjanja mjanja sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi, mimi nadeka sana, unajua ndugu yangu, mimi ni nadeka sana. Yaani napenda unajua ukiwa ndugu yangu nafikiri unanifahamu. Nadeka unajua sana sana. Kwa akaniambia Idrisa wewe unadeka sana lakini hakuna mtu anayekujua kuliko mimi. Yaani nakujua kuliko aliyekuzaa. Unajua kama nimekuzaa mimi Idrisa nakujua. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mwepesi wa kutoa msaada kwa mtu akimwambia tu anaumwa, mtu ukikutana naye nje pale, sometimes anaweza kukwambia tu Idrisa, hebu tupite upande wa huku kwa sababu huku kaona watu wengi wamejaa wanamsubiria. Na wewe ulikuwa ukija ofisini unafahamu watu wengi wakina mama wanafikia wapo nje pale. Sasa anasema mimi najisikia vibaya kwamba nitapita pale afu nitakuwa sina nini? Sina pesa. Kwa hiyo tunakimbizana huku upande mwingine. Kwa hiyo anapita ili awakwepe tu wale kwa sababu wana cha kuwapa siku hiyo. Lakini anamuomba Mwenyezi Mungu, basi ndio hilo kikubwa ambacho ametuachia sisi. Na mpaka mimi nampenda kwa sababu ya hiyo sana, kwa sababu tulikuwa tunaishi naye, hata tukitoka najua kabisa ni mtoaji wa watu, ni mtu wa watu, na yeye ni mkongwe kwangu. Alikuwa ananiambia Idrisa najua vitu vingi sana, Idrisa kuna vitu vingi. Wallahi wa bilahi kweli nitamisi, lakini sasa ndio hivyo. Alhamdulillah nafurahia nikiona tunamwombea dua. Niko na ndugu zangu hapa tunamwombea dua kumpeleka katika nyumba yake ya milele, lakini pia anazikwa na watu wengi. Mimi kwangu alhamdulillah napata faraja sana. Alikuwa ni miongoni mwa watu wema kusema kweli.
Leo ni siku yake ya hitma, labda neno lako kubwa zaidi ni lipi Idrisa?
Mwenyezi Mungu anatuambia ndo dadangu kaingia, ndo usiku wa kwanza kaburini. Usiku wa kwanza ambao tunasema kabisa Mwenyezi Mungu amwepushie na adhabu ya kabri, au sio? Ni usiku mzito, au sio? Ni usiku mzito, ni usiku ambao huwezi ukalala. Pale tushaondoka sisi wote, tushalia, tutakuja kulia huku, lakini ndo usiku wake wa kwanza kabrini. Inshallah namuomba Mwenyezi Mungu kwa yale mema aliyoyafanya kusaidia watu, kuunganisha watu, kufanya katika mazuri kwa ajili ya kwenye mgongo wa watu, au sio? Mwenyezi Mungu abadilishe yale mema ambayo aliyafanya yawe ndo nuru yake kwenye kaburi yake, au sio? Mwenyezi Mungu amlinde kwenye usiku wake kabri, ambao kila nafsi tutakwenda kupata ule usiku, ndo usiku ambao mkubwa na uogopa sana. Na sasa hivi leo siku ya hitima yake tunasoma hitima yake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu abadilishe dua zetu zimwangazie nuru kwenye kaburi lake, usiku wake mwingine tena uwe mwepesi kwa ndugu yetu. Basi ndio hicho nachomuombea tu, usiku wake usiwe mang'amng'amu. Mwenyezi Mungu amnyoshee kwenye kaburi lake, kwa sababu najua dada yangu anakwenda usiku mwingine wa pili bila watu wengine, lakini Mwenyezi Mungu amnisaidie inshallah.
Pole sana.
Asante sana kaka.
Huyu ni Idriss Kitaa ambaye anafanya kipindi cha Mashamshamu Wasafi FM na ni mmoja kati ya watu wamehudumu kwa muda mrefu pale na Dida, na wao ndio kipindi kilipokuwa kinaanza na wao ndio wameanza kuonyesha jinsi gani ambavyo kipindi hicho kikawa kikubwa. Na haya tunayozungumza ni mapenzi ambayo yanatoka kwenye uvungu wa moyo wake. Amethibitisha kwa kinywa na ulimi kwamba Dida ni mmoja kati ya watu ambao amemshika mkono kuweza kufikia mafanikio haya ambayo anaenda kuyafikia.
ويستمع الدعاء.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.